Habari, karibu sana Ofmae Cad. Leo tutajifunza clipboard kwenye AutoCAD. Clipboard inafanyaje kwenye kazi? Somo letu lililopita tulikuwa tulijifunza kuhusu utilities, zile icons ambazo zipo kwenye utilities. Kama ni mgeni wa Ofmae Cad, karibu sana. Huwaga tunajifunza masomo mengi yanayohusu AutoCAD. Kitu cha kwanza na ambacho naweza kukushauri, kwa sababu tunatumia mic ya moja kwa moja kwenye kompyuta, we are financial still, tunajitafuta kwa Kiswahili. Yes, unaweza kutumia earphone kama una ili kujifunza vizuri kabisa, kuwa comfortable. Kama unatumia simu yako kuangalia hii video, unaweza kuchomeka earphone au unaweza kuchomeka earphone kwenye PC yako ili kuweza kusikiza vizuri na kuendana na somo. Na ushauri wangu ni kwamba vile vitu ambavyo utajifunza unajaribu usisome kama vile unasoma labda uko darasani au unaangalia movie. Ili AutoCAD uweze vizuri kufanya na kitu kingine chochote. Mimi ndo jinsi ninavyojifunzaga vitu, sijajua labda wengine waga na namna gani, ila mimi waga napendelea sana kufanya practice. Naangalia tutorial alafu nafanya practice. Kwa hiyo hapa kadri ninavyofanya mimi na wewe ukiwa unafanya hivyo hivyo utajikuta unajijenga. Asante na karibu sana. This is Ofmae Cad. Kama bado hujasubscribe unakaribishwa, uwanja ni kwako, kwa sababu tumeplan kujifunza vitu vingi sana kwa kutumia AutoCAD. Somo lililopita tulizungumzia utilities hizi hapa. Tulizungumzia jinsi gani unaweza kutumia utilities, unawezaje ku measure distance, radius na vitu vingine vingi vingi. Somo letu lililopita linajulikana kama kwa title la Utilities in AutoCAD kwa Kiswahili. Leo tuende haraka haraka, tutajifunza clipboard hii hapo waga inafanyaje kazi. Yes. Hapa tuna vitu vingi. Hapa kuna kupaste, paste as a block, paste as hyperlink, paste as original coordinate and paste specials. Hii huwaga inatumika kwenye, anakuambia paste object from clipboard into current drawing and control the format of the data. You can either embed file tile, file data, link file, link the data is updated when you use something and vitu kama hivyo. Na hapa uta paste kwa kutumia coordinates ambazo zipo hapa kwenye mchoro wetu. Watoto hizi 1 2 3 tutajifunza hivi vitu ambavyo ni rahisi rahisi tu hapa 1 2. Pia kuna icon zingine hapa, kuna hii hapa inaitwa copy clip, alafu hii hapa ni cut. Yes. Let's go fast fast kwenye mfano. Mara nyingi napenda kutumia hivi vitu rahisi rahisi. Cycle, let's say this one, this shape. Okay. Excuse me. Sawa. Kwa mfano hapa nataka kupaste kitu. Siwezi kupaste kitu chochote kama sija copy au sija cut. Paste najua mnaelewa maana yake. Paste ni kama vile kubandika kitu somewhere kwenye board au kwenye object yoyote. Kwa hiyo hapa kitu ambacho nataka nifanye kupaste, paste as a block, paste as hyperlink, na najua mnafahamu hyperlink ni nini. Paste as original coordinates, paste to original coordinates. Coordinates hizi AutoCAD ukipeleka kasa hivi huwa inaonyesha coordinates. Let's say for example hapa kuna kitu hiki hapa tunaita dynamic input UCS. For example, look at this cursor. Popote nitakapopeleka inasoma hizi coordinates mbili, kuna x na y. Nikileta hapa, nikizoom in, kadri ninavyozidi zoom bado sijaweza kuipata ile 0,0. Hapo kuna negative 0.0 point something. Kwa hiyo hizi hapa ni coordinates zote hizo unazoona. Popote nitakapopeleka cursor utaona hapo inatokea hiyo. Hapa itasoma y kubwa kuliko x. Excuse me, x ni kubwa huku kwa sababu tunajua ni horizontal ni x. Ukipeleka hivi juu utaona hapa kwenye nani hizo hapo. Za y zipo kubwa, hizi za x ni ndogo. Lakini nikipeleka nikishusha chini huku y inapungua, y ambayo hapa inapungua, utaona rangi ya blue hiyo, alafu x inaongezeka. Kadri ninavyozidi kupeleka huku nazidi kuongeza x. Huku ni x, huku ni y. Universal, that how it works.
Na unaweza ukajiuliza labda hizo hapo namba zimetokea wapi? Hizo zinaitwa dynamic inputs hapa kwenye toggle menu hizi. Yes, umeiona hiyo hapo chini hapo, utaangalia utaona inasema ni dynamic input ipo on. Okay, ukitaka iwe off uta select once pale itakuwa off, ukitaka iwe on uta click pale once. Ikiwa blue ina maana iko on, na ikiwa haina rangi yote ina maana iko off. Hauwezi kuiona hapa sasa hivi mpaka uchukue command yoyote, labda kama ni circle au line unataka kuchora. Oh, no, not this one. This is ortho. Here it is. Yes, dynamic input. Dynamic input hauwezi kuiona mpaka uchukue command kwanza. Ukisha select command yoyote ndio itaweza kuonyesha. Okay, let's make this off. Put it off, toggle off. Sawa. Hapo ni kupaste. Una paste vipi? Example, let's open another tab of a new drawing. Hivi vitu vyote vitatu navichukua hapa, alafu nakuja na vi cut. Nikivikati vitapotea. Drawing 2 nikitaka kuvipaste, nitakuja nita select hapa tu paste. Itaniambia nataka kupaste wapi, nitachagua specified distance. Kama ni hapo, nita select, itakuwa okay, sawa. That is how it works. Hapa nikitaka kupaste tena itakuja object ile ile ambayo nikitaka kupaste tena itakuja object ile ile ambayo nilikati. Nikitaka kupaste tena itakuja tena object ile ile. Hivyo ndivyo inavyofanya kazi cut na kupaste. Ukitaka kucopy ni vile vile, tunaweza ukachukua hiyo hapo ukacopy. Ukicopy kitu unajua kwamba object inabaki, lakini inatengeneza, una uwezo wa ku paste object nyingine. Let's copy these two objects, circle and rectangle. Una copy alafu unakuja una paste hapa hapa, paste hapo, au hata ukitaka kuja kwenye mchoro mwingine labda unataka kupaste, inakuja vile vile item ile ile, una paste hiyo hapo. Hapa ukitaka kupaste as a block, sasa hivi tumepaste as a single items. Ukitaka kupaste as a block, kuja pale tu paste as a block ile pale, ukija ukigusa hii hapa utaona imekuwa ni block. Basi ni kitu kirahisi sana. Nafikiri hapo umenielewa. Kama kutakuwa kuna swali au kuna ushauri na kitu kingine chochote, karibu sana, uwanja ni wako, unakaribishwa. Kama bado hujasubscribe, karibu sana kusubscribe kwa sababu tumefungua channel hii kwa ajili ya kujifunza AutoCAD. Somo litakalofuata tutajifunza hapa base unafanya kazi gani, na hii hapa. Baada ya hapo tutachora object hatua kwa hatua ili tujue jinsi gani au jinsi gani mtu na jinsi gani tangu tumeanza ni watu wamekuwa competent kiasi gani mpaka leo hii. Tutajifunza kuchora object tofauti tofauti za mechanical, za architecture, za umeme na vitu vyote ambavyo vinawezekana kuchora kwenye AutoCAD. Nikupe siri, ni vitu gani ambavyo vinawezekana kuchora kwenye AutoCAD? Ni vile vitu vyote ambavyo vinapimika. Kitu chochote chenye dimension basi unaweza kukichora kwenye AutoCAD. Chochote kile, hata kiweje. Asante. Karibu sana kwenye somo litakalofuata. This is Ofmae Cad. Usisahau kusubscribe na kushare na marafiki zako kuonesha jinsi gani unajifunza AutoCAD kwa Kiswahili ili tuzidi kupata members wengi na wengi zaidi, somo letu lizidi kuwa imara na bora na lenye kunufaisha watu wengi. Asante.